Unaangalia JUU Media.
Karibu mambo mengi katibu mkuu kashatolea ufafanuzi, nafikiri mtakuwa mmemwelewa. Nakubaliana na hoja zilizotolewa kuhusiana na mwani. Sisi kama wizara sasa tukae na wanunuzi wa mwani, wanaweza kununua wanunue, hawawezi tutakaa na wenzetu wa biashara tuachane nao wakafanye shughuli zingine, lakini hatuwezi kukaa na watu wana mwani ndani. Hapo bado hatujatoa majibu, na hatuwezi kuwaambia wakauze mwani kwa 600 kwa sababu kuuvuna peke yake ni shughuli. Sasa mimi niandaliwe kikao kwa levo yangu, na nikitoka nitaenda kukaa na Mheshimiwa Rais tupate majibu, lakini na wataalamu lazima mtusaidie, vinginevyo tuwazuie watu wasilime mpaka tuwe na uhakika wapi wataenda kuuza. Kwa mimi nawaomba wazee wangu, kupitia Mheshimiwa Mwakilishi, wiki hii nitaleta jibu la soko la mwani kwa walio nao. Tukakaeni kama wizara kwa kwenda kumshauri Mheshimiwa Rais, tukamshauri, na ndio jukumu letu. Mimi hizi kelele za kupita huko mtu akanambia na tani 2, mimi mwenyewe napata kizunguzungu, sina pesa ya kununua wala nikishanunua sijui niupeleke wapi. Mheshimiwa Mwakilishi, na kuahidi nitakupa majibu ya mwani, wapi tunaenda kuupeleka, nani tunaenda kumuuzia ndani ya wiki hii nitakupa. Eneo la kuanika mwani, serikali za shehia, madiwani mupo, Mheshimiwa Mwakilishi yupo, kaeni mutenge eneo. Wapi mtalitenga nyinyi ndio mtajua. Serikali iwape vifaa vya kuanikia, sio eneo.
Malengo ya programu yetu ilikuwa ni kununua vifaa, Mheshimiwa Waziri, ilikuwa ni kununua vifaa vya mwani, kamba na taitai. Na vifaa hivi mwanzo ulikuwa ni wajibu wetu kuvigawa, lakini baadaye kwa sababu tayari tuna kampuni imeshaundwa maalum ya kusimamia biashara ya mwani, kampuni ya taifa serikali ya ZASCO. Kwa hivyo sisi sasa tukaamua vifaa hivi sasa katika kuendeleza ule uendelevu wa mashirikiano na ujenzi wa ubia baina ya kampuni ya serikali na wakulima mwani, ili kuwaondoa hawa katika mikono ambayo iliokuwa haina haki ya kuuza mwani bei ya chini, ili kampuni hii ifanye kazi yake. Na hilo tumelipokea na tutalifuatilia.
Haya yote aliyokuambia uchukulie ni bweneo, lakini changamoto hizi zipo na maeneo mengine ambayo katika ukanda wetu huu wa uvuvi katika maeneo haya ya jimbo la Dimani.
Na mwani tulikuwa tuna vifaa vya mwani, tumekwenda kwa rais, tumemuomba tulete Mama Mariamu tuletee vifaa. Alhamdulillah, vifaa vimekuja vya mwani vya kutosha, maana tunavyo mpaka ndani mpaka leo. Hakuna mtu abwelewa anayesema anataka kupanda mwani akasema hana kamba au hana taitai. Tumepanda mwani, lakini mwani sasa hivi ulikuwa hali ya hewa ilikuwa mbaya, lakini sasa hivi hali ya hewa kidogo unakuja kuja. Mwani tunao majumbani, mteja hatuna. La kwanza hilo, umo ndani ukisema ukipiga mbiu mwani, watu mwani wanao ndani, hauna wa kuwanunua hauna. Hao walikuwa wakanunua mwani kwa sababu nadhani walikuwa wakatumia ile njia kuwa wanatupa vifaa, ndio walikuwa wazidi kutunyonya. Kwa sababu tajiri tukimwita anatuambia, "Oh, mwani mimi nitanunua 800. Mwani unafika tani 20 mwani huo. Mimi pa kuweka sina." Alimradi soko la mwani hatuna.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.